I'm a resident at Embu and a voter and a Kenya citizen. Na ile kitu naweza sema juu ya rufani, koti ya rufani yenye imefanya decision today about Gachagua ni kwa kuwa tulikuwa determined, hao watu majaji walikuwa determined on how they are going to push this case even before they give the ruling today. Na tunataka kusema hivi, ikiwa koti ya jaji watatu wanaweza kaa chini wakose kupeana mwelekeo vizuri, sababu hata sisi tumesoma tukiwa hapa mashinani na tunajua sheria thabiti vizuri sana venye inasema Deputy President anafaa kuwa verified by the IEBC. We don't have IEBC at press today. Who verified Kithure to be nominated as a deputy president of Kenya? Hapo hawataki kutuambia itakuwa namna gani, na ni high court ya three benches. If we can have the high court of three benches in Kenya and we trust the court to interpret the law, and they are failed to give the difference and define and the right definition of just two ones between a foolish person and a stupid person, where Kenyans are we going to fall? That is my question. That is my question, and I want even the CJ Koome to give us the right way about that case. Simple and clear.
Gitahi, mkaaji na mpiga kura katika kaunti ya Embu namba 014. Mimi yangu leo ni kusikitisha na kuwa na huzuni kwa sababu ya yale mambo ambayo yanatupata leo katika runinga, katika mitandao kuhusu kesi ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya by name Rigathi Gachagua. Na kwa sababu ya vile maamuzi ya majaji matatu ambao wameketi, tukikumbuka ya kwamba wakati Gachagua all the way amekuwa akicomplain ya kwamba hatapata justice, na tunaona hakuwa anapiga domo bure, alikuwa anaongea kitu ambao alikuwa anajua, na ndiposa leo tunaona ya kwamba kulingana na ruling ambayo inatolewa, tunaona ya kwamba sio kitu ambayo inaturidhisha sisi kama wananchi. Lakini ningependa kujua, kwa sababu tuko na learned friends ambao wanaongea kizungu mingi sana na tunataka interpretation ya constitution. The Constitution of Kenya is very clear. Mtu yeyote ambaye anafaa kuwa a public officer, kiti yote kama ni ya CS, kiti yote kama ni ya commissioner, kiti yote hizo ambazo zinakuwa appointed by the President of the Republic of Kenya, lazima asikuwe mwanasiasa kwa miezi 3. Lakini tunaona ya kwamba tumekuwa sheria ikihujumiwa, katiba ambayo tumekuwa tukipitisha. Wakati tunaongea about the Professor Kithure Kindiki who happens to come kutoka from our neighboring county here, county number 013 ya Tharaka Nithi County. Tunaona ya kwamba yeye amekuwa waziri na hatujaona pahali ambapo katiba inamruhusu awe kama anataka kuwa naibu wa rais akuwe, kwa sababu ile chama ambayo inaongoza saa hii katika serikali ni chama ambayo inaitwa UDA katika serikali ya Kenya Kwanza. Anafaa awe mtu ambaye amejisajili katika ile chama for the last 90 days, ambapo sasa tunataka tujiulize sisi kama wananchi ambao wanapiga kura, tangu lini waziri wa mambo ya interior alikuwa sasa yeye ameacha kiti ile yake na haja resign akakuwa mwanachama wa chama ya UDA ndio akuwe appointed kama mtu ambaye anafaa kuwa deputy president? Number 2, ndio ukue clad, ukue umepitishwa, lazima ukuwe na commissioner ya IEBC imepitisha whoever ambaye anataka kuchukua kiti ya deputy president. Na hapa hatujaona kukiwa na commission, hatuna chairman, hatuna commission ya IEBC. Nani amepitisha Professor Kithure Kindiki akuwe yeye ndiye atakuwa running mate? Tunafaa katiba iangaliwe na tusiwe katiba yetu inakuwa kama karatasi ama kikohozi inakanyagiwa chini. Lazima majaji waweze kututafsiria katiba kwa sababu wako na uwezo. Namba 2, nataka kuambia watu wakaweze kutulia, tulete amani katika nchi ya Kenya licha ya matokeo, kwa sababu nchi ni kubwa kuliko mtu binafsi. Jambo la pili ni kwamba watu wajue ya kwamba hii ilikuwa ni High Court. High Court ikitoa amri ya vile itaamua, tuna koti mbili ambao ziko juu, ambao kuna Court of Appeal ambao tuko na 14 days. His Excellency the Deputy President akiongozwa na Senior Counsel akina Muite wanafaa waende. Ikishindikana bado tuko na Supreme Court. Kwa hivyo wale watu ambao wana support His Excellency the Deputy President, Kama mimi Gitahi nasema ya kwamba bado kuna tumaini, watu wasiwe na shida, watu wasiharibu nchi yetu, nchi tuweke amani, wacha the learned friends wadili na kesi zao, kwa sababu wanaelewa katiba kuhusu sisi. Lakini hapa tunaona hii ni njama, hii ni hujuma, watu walikuwa wamepangia His Excellency Rigathi Gachagua. Lakini wananchi, nawaomba tushirikiane pamoja, dua zetu, sala zetu zitafikia Mungu na tutapata jawabu, na tuko na imani ya kwamba Gachagua bado atabaki kuwa Deputy President wa Republic of Kenya, na hiyo sio siri. Asanteni.
Naitwa Joseph Jero, mimi ni mkaaji wa Embu County. Sasa vile tumeona leo saa 8:30 ile majaji walichaguliwa watatu wa kudeal na kesi ya Gachagua, tumeona hao watu ni kitu imepangwa kutoka zamani, kutoka wakati wa National Assembly, vile walifanya vitu hatukuelewa sisi kama mwananchi, na tunajua katiba. Hata mkisema wananchi hawajui katiba, sisi tunajua katiba mzuri sana, na tumefuata hiyo case kutoka National Assembly ikakuja mpaka Senate. Sasa sisi Wanjiku ndio tunauliza, kama mtu mkubwa namna hiyo tulimpa kura zetu 7.2 billion wakiwa na president, na kesi yake inapelekwa hivi hivi, na huyo mtu tukiangalia sana kama Wanjiku, huyo mtu hakuna kosa hata moja amefanya. Kitendo hiyo ametendewa kutoka hiyo wakati mpaka sasa, inaonekana ni kitu inakimbizwa, sababu inaonekana ni kitu imepangwa mzuri sana. Na kitu ya kwanza, sisi tunaona kama Wanjiku tumefanywa madharau na hii serikali tuko nayo na makoti yetu sisi na makoti. Sasa mahali sisi kama huyu anafanyiwa kitendo mbaya, nasi sisi wananchi tuko wapi? Sasa ndio tunauliza mahali tumefika Kenya, tumefika hapo sasa, sababu inaonekana kama kitu imesemwa na executive, hiyo ndio mwisho, na kama huko kwa serikali ama serikali haikupendi, hiyo kitu itapelekwa hivyo kisiasa. Lakini nashindwa, Martha Koome, wewe ndio unasimamia makoti yetu Kenya, na tunakuamini na wewe ni mama, tunapenda sana. Itaenda hivyo mpaka lini? Tunangoja jawabu kutoka kwako. Hii kesi ya Rigathi Gachagua tumeona ni kitu imepangwa mzuri sana. Sasa matokeo sasa imetoka mpaka saa hii na hakuna change inaonekana. Majaji wakiambiwa watoke kwa hiyo kesi, tupewe majaji ingine, sababu kila mtu ako na right. Hata nikienda, hata kama ni mimi mwananchi, nikienda kwa koti niseme huyu jaji hata akisikiza kesi yangu, mimi hupewa jaji mwingine. Ndio tunashindwa sisi wananchi, sababu mambo haipandiriki. Kwani hao majaji wako na nguvu gani, ama wamepewa nguvu gani, ama ni nini wamepewa ndio wao ndio wanaendelea kusikiza hii kesi? Ndio nasema sisi wananchi hatuna nguvu, lakini Mungu yuko. Asante.